Hapa nje ameiba simu ya mtu au ameiba kipochi au ameiba chochote kile, anakamatwa na watu, anapigwa kipigo cha mbwa mwanzo mpaka analemazwa, alafu inaletwa tairi ya gari na petroli, anatiwa moto. Wewe kama Muislamu hufai kujihusisha katika hali kama hii. Huyu bwana simu alioiba, pesa alizoziiba, kipochi alichoiba hailingani kabisa na maisha yake. Maisha yake ni ghali. Kuna jamaa wanaendesha bodaboda hii pikipiki, mmoja amembeba mwenzie, wakamuibia mtu simu. Baada ya kumuibia, hapo hapo, bahati mbaya au nzuri, pikipiki ikaanguka, ikayumba yumba, ikaanguka. Basi wakashikwa wale mabwana. Kwanza walipigwa wakavunjwa magoti, mikono, akawa hawezi hata kutambaa tena. Alafu ile pikipiki ndio ikawashwa moto mwanzo, wakalazwa juu ya pikipiki, wakawa makaa. Watu wakiulizwa wanaambiwa hii ni mob justice. Itakuwaje mob justice na mtu anadhulumiwa hapa? Ndugu zangu, kwani hakuna mahakama, hakuna sheria ya nchi hasa? Wewe leo utakubali baba yako afanyiwe hivyo? Utakubali mtoto wako wa kiume au ndugu yako ambao umemuona leo anafanyiwa haya mambo? Hauwezi kubali. Vipi leo unamfanyia mtu huyu? Leo unakuta hata baadhi ya Waislamu anaposikia mwizi ameshikwa, yeye naye anakwenda kuongeza tu, anaongeza sukari na chumvi, huwa kabisa. Na saa nyingine sio huyu aliyomwibia, na hata akiwa ni huyu, ndugu yangu, wewe una haki kufanya hayo mambo ambayo umeyafanya. Sheria ya Kiislamu inasema mtu kama huyu ilikuwa akatwe mkono, lakini hakuna sheria. Tutamwasilisha kwa idara ya polisi. Bwana, tulikuwa tunataka tuchukue sheria lakini hamna, tunawaachia nyinyi ndio mchukue hatua.